AM Online TV.
Lakini bahati nzuri sisi walimu tu mwalimu wa mahesabu, kila tukifanya hesabu zetu hatulioni. Tumeomba sana tufahamishwe tulione, lakini mpaka leo tumeshindwa na walimu wetu huu basi kulifahamu. Kwa hivyo tunaomba mheshimiwa, posho hili ni muhimu sana, kwa sababu hili ndio tofauti baina ya mwalimu na mfanyakazi mwingine, na hili kwa asilimia 25 baada ya ipunguzwa sasa hivi hatujui ipo ngapi sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba sana mheshimiwa, hili ni posho muhimu sana kwa walimu. Na huyo shilingi 50,000, alhamdulillah, nashukuru maamuzi ya Rais kwamba kila mfanyakazi apatiwe shilingi 50,000 hadi imetekelezwa, na sasa hivi wafanyakazi wote wanapata 50,000. Lakini sasa kwa walimu, jambo la pekee, walimu walikuwa wanafanya kazi pale basi fare kuliko kufanya kazi nyingine. Lakini sasa hivi kuna baadhi ya walimu ambao mazingira ya kazi yako mbali, 50,000 haziwatoshi, kwa sababu pale wanapokaa pale kwanza akodi bodaboda mpaka daladala, alafu pale apande daladala pengine mpaka pengine mjini, alafu apande gari ya shamba mpaka huko shamba. Kwa hivyo 50,000 hizi zinaishia njiani. Kwa hivyo tunaombi maalum kwa walimu kwamba hii 50,000 hii kwa walimu iongezwe, kwa sababu mazingira ya kazi ni magumu zaidi, na kuna walimu wengine wanakaa mjini nafundisha sehemu mbali na mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na wale wengine ni kutopatikana kwa fedha za kuendesha skuli kwa wakati. Mheshimiwa, skuli zina shida sana. Skuli zile, ile school grants haipo ya kutosha. Kwa hivyo walimu wakuu kwa kweli wanasumbuka sana sana sana, kwa sababu wanasimamia wanafunzi wengi na walimu wengi, lakini fedha katika skuli pale inakuwa hapana. Na ndio maana mwalimu mkuu au walimu pale atakafanya mtihani kwa wanafunzi karatasi pia hawana. Kwa hivyo sasa inaishia sasa kwamba wanashirikiana baina ya walimu, kamati ya wazazi kuwachangisha wazee. Alhamdulillah, wazee wanakubali, wanachangisha na mitihani inafanyika. Sisi tunaamini kwamba serikali uwezo nao kwamba skuli hizi waziwezeshe sasa, ili mzazi asichangie chochote kwenye masuala haya ya elimu, na pale skuli mambo yaende vizuri zaidi. Mheshimiwa rasmi, malipo ya wastaafu walimu ambao waliajiriwa kabla ya kuanzishwa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF bado waajiriwa na Wizara ya Fedha. Hili limekuwa likileta usumbufu mkubwa kwa wastaafu ambao wametoa mchango wao kwa miaka mingi katika sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunaamini kwamba ujenzi wa nyumba imara hutegemea kuwa na msingi imara, ingawa huwezi kuwa na msingi imara kama hukufanya maandalizi ya kutosha kujenga msingi imara. Hii inamaanisha kwamba ili elimu ya sekondari na elimu ya juu kuwa imara, ni lazima tuwekeze katika elimu ya msingi. Kadhalika, elimu ya msingi haiwezi kuwa bora kama elimu ya maandalizi haipo vizuri. Kwa hivi sasa bado elimu yetu ya maandalizi haiko vizuri, kwa sababu walimu wa maandalizi wanabeba mzigo mzito zaidi ya kufundisha, wanahusisha pia malezi ya wale watoto na pia huduma za msingi kwa watoto na kuwasaidia katika shughuli za kila siku kama vile chakula. Kuna pale skuli kunapikiwa. Kwa hivyo nani kwa mapishi ni walimu. Napendekeza kuwalipa walimu hawa kwa mujibu wa majukumu yao mazito ili kuhamasisha ufanisi zaidi katika kazi yao muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua kuwa uimarishaji wa sekta ya elimu unahitaji ushirikiano wa karibu kati ya serikali, walimu na jamii kwa jumla. Serikali imeonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na walimu katika kuimarisha elimu kwa kuweka mikakati madhubuti na kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto zinazojitokeza. Pamoja na hayo, bado kuna changamoto zinazosalia ikiwemo upungufu wa vifaa vya kufundishia na walimu wengi bado wanakabiliwa na mazingira magumu ya kazi. Tunaomba juhudi za kuboresha mazingira haya ya kazi ziendelee ili walimu waweze kufanya kazi zao kwa ari na moyo mmoja. Katika kulijenga taifa la Zanzibar lenye mafanikio, ni lazima Tuweke mkazo mkubwa kwenye elimu. Hili inahitaji walimu walio na maarifa, wenye ujuzi wa kisasa na uwezo wa kutumia mbinu bora za kufundishia ili kuwajenga wanafunzi wetu kiakili, kimwili na kimaadili. Ili kufikia malengo haya, lazima walimu wetu wapewe nafasi ya kujiendeleza kitaaluma, kupatiwa mafunzo ya mara kwa mara na kuwezeshwa kutumia teknolojia mpya katika kufundisha. Tunaiomba serikali iendelee kuweka kipaumbele katika mafunzo endelevu ya walimu ili kuboresha uwezo wao wa kufundisha na kuhamasisha wanafunzi wetu. Pia natoa wito kwa jamii kwa jumla kutambua na kuthamini kazi kubwa.
Zimeibuka kama ni hoja, naomba nitoe ufafanuzi kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli baada ya ugatuzi kulikuwa na changamoto ya nauli za walimu, na serikali ilisharidhia nauli hizi zilipwe, na Mheshimiwa Rais alishaagiza. Kama serikali, Mheshimiwa, agizo linapotolewa kuna utaratibu ambao tunaufuata. Nataka nikuthibitishie fedha hizi zitalipwa kwa walimu kabla ya 2025, kwa sababu tayari tuko hatua za mwisho. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wenzangu, hii si issue tena. Mambo mengi ambayo hapa mmeyataja yako kwenye utekelezaji, na lazima tukiri sisi namba yetu ni kubwa, mpaka serikali imeridhia tupewe tume ya utumishi kutusimamia sisi, ni kwa sababu ya wingi wetu, na ndio maana serikali ikaridhia ili kurahisisha. Katibu mkuu wa kazi hapa ananiangalia kwa sababu anajua hiyo heka heka ambayo yuko nayo huko, na kama watumishi naye angalikuwepo angalisema kundi letu ni kubwa, na ndio maana tumeruhusiwa kupewa tume. Naamini tume itakapokuwepo mambo yetu yatakuwa yanakwenda kwa haraka zaidi, ingawa na kwa sasa yanakwenda. Kwa hiyo niwaombe tuwe na uvumilivu, wala hii tusiibebe kama ni ajenda kwa sasa, kwa sababu ingalikuwa ajenda kama serikali imekataa kulipa. Jamani, hakuna kaburi la mdaiwa. Hakuna kaburi la nani? Mdaiwa. Yaani mtu anaweza kufa na madeni, yani yale madeni anaweza wakamuua, lakini kaburi lake halikuwa alama kama huyu kafa kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo hili ni deni kwa serikali, na serikali ilishaahidi kulipa, na mimi kama sekta ambayo ninasimamia nataka nikuthibitishieni hilo, fedha hii italipwa na hatua iliyofika ni kubwa, kwa hiyo wasiwe na shida hili. Lakini palizungumza mheshimiwa kuhusiana posho ya likizo na posho ya wafiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwezi Wizara ya Elimu tunalipa posho za wafiwa zaidi ya milioni 100. Zaidi ya milioni 100 kutoka kwenye ofisi zetu. Na hichi ni kipaumbele chetu cha kwanza kuhakikisha kuwa posho hizi ni haki yao inalipwa. Na nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Posho ya wafiwa ilikuwa ni laki, kwa mujibu wa utumishi ni 600,000. Kwa muda mrefu kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha ikawa nalipwa 300,000. Mheshimiwa Rais akasema nataka walipwe 600,000 hiyo hiyo, ambao wamelipwa pesa hamkulipwa, tumelipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, swali la posho za wafiwa, posho ya likizo ni kipaumbele cha wizara na tunazilipa, na hakuna mwezi ambao ilikuwa haulipwi posho hii. Changamoto inakuwa kutokana na wingi wetu, maombi yanakuwa ni mengi sana kwa pamoja, lakini hatujawahi wizara na serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar haijawahi hata siku moja kupuuza maombi ya posho na maslahi ya wafanyakazi wake, hasa walimu. Kwa hiyo niwaombe tu walimu, hili la kuwa tuendelee ku speed up tumelichukua na tutalifanyia kazi ili tuweze kulipa. Raha ya walimu, tuna subra. Raha ya walimu ni waelewa, manake unakuwa na kundi la wanafunzi tele darasani, na hili naamini mtanielewa. Na hili naamini niwaombe sana viongozi wa ZATU, wakati tukienda kwenye vikao vyetu tuje tukae na wizara ili kupata status ya ile hali ambayo ipo. Na nakumbuka wakati tumekutana Kibirizi, wakati mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wenu wa mwaka, tulikuombeni sana ZATU Kuhakikisha walimu wengi mnawaunganisha kwenye jumuiya yenu ili iwe rahisi kubeba zile changamoto zao na kuja kuziwakilisha kwa pamoja. Niwaombe sana katika hili, tuongeze wanachama. Walimu tupo karibu 20,000. Najua idadi yenu haijafika hata 10,000. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama ZATU kuunganisha walimu ili na hizi changamoto nyingine, kwa sababu hapa tunaongea na wanachama wa ZATU, hatuongei na walimu wote, na hii ni changamoto kubwa sana. Tunahitaji sisi kama serikali kufanya kazi na mashirikisho haya ili iwe tunafanya kazi as a team. Kufanya kazi na mwalimu mmoja mmoja ni shida sana. Kwa hiyo mchukue jitihada viongozi wa ZATU, tusaidiane kwa pamoja, walimu hawa tuwe na wanachama wengi. Ishu zao sasa, mnaenda kwenye kikao, mnakuja wizarani, mnapata status, mnakubaliana, mnaenda na ajenda ambayo mtekelezaji ambaye ni wizara, ni serikali, na nyinyi ambao mna madai tuna uelewa wa pamoja. Hii itatusaidia sana kupunguza changamoto hizi ambazo zipo kwa sasa. Lakini kuhusiana na swala la 20% teaching allowance, kasema vizuri sana katibu wa shirikisho la vyama vya siasa, sorry, wa vyama vya wafanyakazi, naomba niweke nukuu sawa, chako mwanasiasa. Katibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kasema vizuri sana.
AM Online TV.